Tabaan. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala na kuzitaka rahma za ziada zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nina matumaini nyote mnaonitizama ni bukhair wa afya, wale waliotatazika na maradhi, waliokuwa majumbani, waliokuwa ni mahospitalini, Mwenyezi Mungu kwa baraka na utukufu wa siku ya leo ya Alhamis, Mwenyezi Mungu akawafungue na akawaponye. Nashukuru ndugu waandishi wa habari kuweza kunitembelea na kuweza kupata fursa, manake toka siku ya jana mwanipigia simu, nilikuwa busy mashughuli sana na masuala haya mazima ya dua ya kuwa khidma za kuwahudumia watu. Na katika swala ambalo nilikuwa ninatamani sana nilizungumze katika media, lakini pia nimtafute dada yangu Snura ambaye ameyafanya maamuzi mazito na makubwa na maamuzi ambayo yanampendezesha Mwenyezi Mungu Subhana wa Subhana, na ni maamuzi mazuri. Naomba inshallah nichukue fursa hii kuweza kusema pale ambapo Mwenyezi Mungu atakapokuwa amenijalia, na nitatumia Kiswahili lugha hii kila mmoja aweze kufahamu. Wale mnaotizama na Waislamu na msiokuwa Waislamu, popote pale ulipo, basi hii video hii usikimbize. Nataka niseme na wewe, nataka nishie na wewe swala zima la msanii wa muziki Bongo Flava Mwaita, anaitwa dada yangu huyu Snura ambaye sasa hivi amekuwa ni ukhti. Mashallah, Mwenyezi Mungu amjaze kwa kila la kheri. Kwanza lazima tufahamu na tutambue sisi ni watu, na watu sisi Mwenyezi Mungu ametuleta hapa kwa kazi maalum. Lakini pia tuelewe kwamba kuna maisha baada ya maisha haya, kwamba there is another life after this life. Kuna maisha baada ya maisha haya. Mfano, ukikuta mtu ana maisha mazuri, basi maisha hayo kaya andaa. Nadhani mnanifahamu na mnanielewa ninachokusudia kusema. Utakapomkuta mtu ana afya nzuri, hiyo afya yake kaiandaa na afya yake kaitunza mpaka ikawa hivyo. Ninachokusudia kusema kwamba kuna maisha baada ya maisha haya, bimaana ipo siku sisi tutarejea kwa Mwenyezi Mungu, ambaye Mwenyezi Mungu huyo baada ya kurejea kwake na ukirejea kwake pasina maandalizi ni safari. Mfano, mtu aliyotoka hapa Dar es Salaam kwenda Morogoro akabeba maji, akabeba biskuti, akabeba vitu vitafuna tafuna ambavyo ataweza kula katika safari yake. Na wewe ambaye hujabeba chochote hamwezi kuwa sawa. Tuelewane katika nukta hiyo. Hili ninachokusudia kumpa moyo, kumpongeza, japo watu hawa hawachelewi kubadilika, si wote. Sikusudii kwamba atabadilika, ila mimi namuombea dua nzuri. Mara nyingi watu ambao wanasema tunaacha kitu fulani, tunafanya kitu fulani, a lot of them, wengi katika wao huwa ni wenye kubadilika. Mfano, Mzee Yusuf alitangaza kwamba anaacha tarabu, na Mzee Yusufu alipoacha tarabu mwenyewe mimi alinipigia simu, sikumpigia mimi, akasema mdogo wangu Sheikh Sharifu, kazi unayofanya ni kubwa sana ya kumtangaza Mwenyezi Mungu. Nimeacha na mambo ya laana, nimeachana na mambo ya laana, nataka nianze sasa kutangaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kutangaza neno la Mwenyezi Mungu, maana kalmatu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wenzetu wanasema kutangaza Injili, sisi tunasema kumtangaza Allah, kulitangaza neno la Mwenyezi Mungu. Na mashallah nimetembea naye ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, bila kusahau nadhani kumbukumbu yangu kama nzuri hivi, nimefanya naye makongamano manne. Kongamano langu la mwisho nimefanya naye Pwani, sehemu moja panaitwa Kisemvule. Magomeni nimefanya naye kongamano. Mzee Yusuf nimekuwa ni mwenye kutembea naye. Mwenyezi Mungu amjaze katika ile kheri aliyoifanya. Lakini mwisho wa siku akasema nimerudi mjini. Ha! Haramba alamba tena anaenda kuatikia watu viuno na sijida yake. Na sijida yake anakwenda kuikatia viuno.
Chuma chuma dede nini tena mzee Yusufu? Nikampigia simu kaka yangu, my brother, kitu gani kimekukuta? Mara sijui madeni, yani sababu ambazo haziwezi wewe kukupelekea kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Kwa ninachokusudia kusema, sikusudii kumsema mzee Yusufu wala kupresenti nani huyo mzee Yusufu na kwa nini mzee Yusufu aliacha kazi ya kumtangaza Allah akenda katika kazi ya kumtangaza Ibilisi. Tumefahamiana hapo na mnanielewa vizuri. Kwa hiyo wapo ambao waliomfuata, nimeona kuna dada mmoja anaitwa, namuita sijui msanii Joali, nafuatilia, amesema vibaya kumsemea dada yetu huyo, na si huyo tu, na wale wote ambao mnamwataki mnamsema vibaya kwamba ameacha mziki, amechukua maamuzi ya haraka sana. Subhanallah. Dada yangu Snura, umefanya majambo mazuri, na inshallah Allah akijalia nitampa mwaliko maalum aje, nitampangia darsa. Hawa anakuja kuzungumza na wakina mama, kwa sababu mimi ninawakusanya wengi katika makongamano yangu na katika dua zangu, wengi ni wakina mama. Na ukitaka kujua kwa nini na kwa nini wengi ni wakina mama, nitafuteni muda wenu, tutapata kusema. Snura maamuzi aliyoyafanya ni maamuzi mema, ni maamuzi mazuri. Mwenyezi Mungu aendelee kumuongoza na aendelee kumsimamia, kwa sababu Snura amejua kwamba ipo siku atarejea kwa Allah, ipo siku anakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Kaka zangu, dada zangu, baba zangu mnaontizama, vijana, ujana wako usije kwa kufikisha pala sasa ukasahau kwamba kuna safari baada ya safari hii. Safari na yenyewe ni safari ya mauti. Mwenyezi Mungu anasema kwamba kila nafsi itaonja mauti. Nadhani kila mmoja amenielewa hapa, sijasema Kiarabu. Nimetumia Kiswahili ambacho wewe ambaye hata kama si Muislamu huwezi kunielewa. Kila nafsi itaonja mauti. Tatizo siyo kufa, maadamu pua zetu zimetizama chini, sote tutakufa, sote tutakufa. Uona nitizama, inawezekana tayari ushamzika baba, ushamzika mama, ushamzika mtoto. Tatizo sio kufa, unakufaje? Vipi unarejea kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hajakuridhia? Na unaposikia mtu amekufa, lazima uelewe kufa ni nini. Naomba ni present hilo kidogo. Unaposikia fulani kafa, kinachokufa ni kiwiliwili, roho sio yenye kufa. Ndio maana tunasema kuna maisha baada ya maisha haya, kuna adhabu za kaburini kule. Mtu kama ulikufa wewe ukiwa ni mtu mbaya, umefanya ujana wako umeutumia katika masala ya laghau, ya kijinga, ya kukatika viuno katika majukwaa, zungusha, unazungusha alamba, unacheza, unakatika viuno, binti wa Kiislamu unacheza, unavua nguo, wanakuja wanaume unawakatikia live katika stage. Subhanallah. Utamweleza nini Mwenyezi Mungu? Unaposikia mtu amekufa, kinachokufa ni kiwiliwili. Maana ya kufa ni kutengana baina ruhu wal jasad. Roho siyo yenye kufa, kinachokufa ni kiwiliwili. Unarejea kwa Allah, na utakaporejea kwa Allah, Allah subhana wa subhana atakuja kukuuliza siku ya Kiyama. Allah atakuuliza ujana wako umeutumiaje? Enyi vijana wenzangu, enyi vijana mnaontizama, ujana wako wewe umeutumia kuimba singeli. Uko wapi Meja Kunta? Uko wapi Mbosso? Uko wapi Harmonize? Uko wapi Diamond? Enyi wasanii vijana nyie, enyi vijana wenzangu, ujana wako umeutumiaje? Ujana wako wote umeutumia kuimba singeli. Ujana wako wote umeutumia kuimba ni tarabu. Ujana wako wote umekuja kutumia katika maswala ambayo hayampendezeshi Mwenyezi Mungu. Utaulizwa ujana wako umeutumiaje? Namba 2, namba B, utakuja kuulizwa kuhusiana uzee wako. Babu wa TikTok, sikia hiyo. Ujana wako umeutumiaje?
Babu wa TikTok.
Na yeye nampa salamu humu. Mzee wangu, rafiki yangu kila siku huwa namwambia, na mara mwisho nimekutana naye kwa rafiki yangu Chief Godlove, na hilo tutakuja kusema baadaye inshallah. Ujana wako umeutumiaje? We na uzee wako na mvi zako bado unapiga vinanda, unakatika viuno bado wewe, na kutoka kwako mvi unabeba watoto wa kike unawaweka hapa mapajani kwako, wanaukatikia live kabisa na video unaposti pasina aibu. Unakuja kukutana na Mwenyezi Mungu pasina ridhaa yake.
Snura, ninachokusudia kusema, dada yangu umefanya jambo zuri. Mwenyezi Mungu Subhana wa Subhana, hebu tizama maajabu sasa ya Mwenyezi Mungu. Hebu tizama huruma sasa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote maadamu wewe utakuwa tayari kurejea kwa Allah. Allahu Akbar. Ndio maana sisi tunaambiwa Uislamu, maneno ya fakti yasema ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuambie alaikum bil istighfar, tudum sana, tujifungamanishe sana na istighfar. Fa innal mauti, hakika ya mauti yanakuja ghafla, yani kufa kuna kuja ghafla. Anytime sisi tunarejea kwa Allah subhana wa subhana. Tudum na istighfar pale tulipokosea, ukamtaka Allah msamaha, na ukitubia, maana ya toba kwamba hautorudia. Ndio maana ya toba. Ukisikia mtu fulani katubu, mfano example, kuna kaka yangu mmoja anaitwa Sumali. Sumali ndio hivyo eh?
Mashallah.
Sumali amepiga miziki ngoma ya Sumali. Na wasikiliza mimi vijana hawa. Sumali rafiki yangu katika watu naowapenda na naowapongeza. Sumali amekuwa ni mlinganiaji wa dini. Sumali muda wote utakapokumkuta Sumali utamkuta amevaa tasbihi kama hii. Sumali utakapomkuta utamkuta anamdhukuru Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mwisho mwema. Tufanye vyote tunavyofanya mwisho uliokuwa ni mwema. Ndio maana sisi watu wa tarika, sisi ni watu wa tarika, huwa tukikaa tunaimba bi husnul hatima Allah bijai Muhammadi Allah, bi husnul khatima Allah bijai Muhammadi Allah. Hey, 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 hey. Hey Allah, tupe mwisho mwema, mwisho mwema, mwisho uliokuwa mwema. Unakufa aliyekuwa Allah amekuridhia, radhiyatan marudhia, unaondoka katika dunia, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Sio umeondoka katika dunia aliyakuwa Mwenyezi Mungu hajakuridhia. Na Snura alichokifanya, mfano nikuongezea hapo. Snura amesema ameondoka, ameachana na miziki, miziki yake isipigwe hata akifa. Je, Snura baada ya kuondoka miziki ikipigwa anapata dhambi? Hapati, ashatubu. Mungu anaga bifu la kuendelea. Mungu umkosee madhambi mia, ufanyeje, mfanye vyovyote, lakini ukirudi kwake Mwenyezi Mungu anakusamehe. Bifu la Mwenyezi Mungu sio bifu lenye kuendelea.
Sasa hapo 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 kwa Snura baada ya Snura kutangaza kwamba ameachana na mziki, maneno yamekuwa ni mengi. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Snura alichokifanya amekosea. Pointi yao kwamba kuimba kwa Snura ni kipaji ambacho Mungu amempa, ama kuigiza kwa Snura ni kipaji ambacho Mungu amempa, kwa maana kwamba kitu ambacho kinafanya Snura ni talanta ambayo mwingine hajapewa, amepewa Snura peke yake. Mungu ndo alimfanya Snura aimbe. Sasa kuacha kuimba maana yake si ndo anaachana na kipaji ambacho Mungu amempa. Ndicho kitu ambacho Johari amechosema kwamba yeye Snura amekosea. Kwa point hii, ama swali langu ni kwamba je, ni kweli yale ambayo kunafanya kina Snura ni vipaji na ni mbaya kuachana vipaji design hii?
Sasa huo ni ushamba. Si kana kwamba kila anaimba mziki ndo ni kipaji kapewa na Mungu. Tusidanganyane. Na lecture ya Mwenyezi Mungu, Mungu hakutoi sehemu nzuri akupeleka sehemu mbaya. Kwani katika maandiko, katika historia, Firauni, Nabiullah Musa alikuwa anaishi kwa nani? Kwa Firauni. Firauni enzila alikuwa tuseme ni rais. Alikuwa anaishi nyumbani kwa Nabii Musa, alikuwa anaishi nyumbani kwa Firauni Ikuru pale. Mchezo hiyo. Nabii Musa alikuwa anaishi nyumbani kwa Firauni Ikuru, lakini katika ndoto Mungu anamwambiaje? Musa, toka kwa Firauni. Sasa Mwenyezi Mungu hakutoi sehemu nzuri akakupeleka sehemu mbaya. Swali zuri. Mfano, leo kuna wakina dada, wakina mama mnateseka sana katika ndoa. Mnateseka, unakuta mama anapigwa, ananyanyasika, ameolewa na mwanaume sasa katili, sasa anafanywa ukatili wa kila aina. Akija kwa mashekhe anaambiwa, bwana huyu mwanamke hakufai. Nimezaa naye, shehe, nimezaa naye, nimezaa. Kuzaa kitu gani? Sikusudii kusema watu wasizae, ila hivyo vitimbi anavyokufanyia mme wako, sikushauri kuombe talaka, ifike mwisho iwe too much. Kwani wakina singomaza wako wangapi? Wako wengi sana. Baada ya kutoka kwa mume wako kwa salama, unakuja kutoka kwa mume wako ashakupiga, ashakutoa mapengo. Nani atakuoa? Mimi sijaoa mpaka nitimize miaka 70 ndio nitaoa, Mwenyezi Mungu akinijalia. Sasa mimi nitakwenda kumuoa mwanamke mapengo?
Hapana. Kwa hiyo Snura alichokifanya ameachana na hiki tena, huko alipokuja ndo kwenye kheri zaidi. Mwenyezi Mungu atampa kazi na Mwenyezi Mungu atamfungulia riziki. Haya, Sumali toka ameachana na mziki, hali maisha yake hayaendi tena. Sumali yuko na maisha mazuri na amekwenda mpaka haji, mashallah, maisha yake hayaendi. Tuachane kutia na ujinga bwana, eti kwamba ni kipaji kapewa na Mwenyezi Mungu. Hapana. Snura dada yangu, nakupenda sana. Snura nampenda sana. I love you so much dada yangu. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, na nimemwandalia zawadi. Ila sasa hiyo ni surprise kwa mbini ni waandishi wa habari. Maana yake amchelewagi kuposti. Nimekuandalia zawadi surprise nzuri, nitakualika. Nadhani nitapanga na vijana wangu, meneja wangu inshallah tutakuandikia barua ya mwaliko uje Jumapili moja uzungumze na wana Firdausi Dua Center, na nitakukabidhi dua, nitakukabidhi zawadi na nitakuombea dua. Na mimi dua zangu kila siku nikuombee. Bwana, ulikuwa unafanya makubwa ujue. Mwenyezi Mungu neema aliyokujalia hicho mtihani Mwenyezi Mungu alivyomjalia kampamba mashallah Snura na kiuno chake na wakatikia watu na anawacha vijana salama.
Sasa hivi anavaa mahijabu mikononi, amejistiri.
La ilaha illallah. Napenda hivyo, napenda. Mashallah, na mwanamke stara sasa. Mwanamke mavazi yaliyokatazwa kuyavaa nje karuhusiwa kuyavaa ndani. Mwanamke yani kila kitu Mwenyezi Mungu amemwekea katika mwanadamu, maisha yake Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu maisha ya mwanadamu yote kayaelezea mwanadamu aishi vipi. Huo ndio mpango wa Allah juu ya wanadamu. Kwa hiyo na vijana wengine ambao wanataka kuacha kazi hizi waje. Wengine nafsi yao ikawa ngumu kuacha mziki, kwa mfano ya kijana kina Harmonize, wakina Mbosso, Meja Kunta, sijui ni nani, sijui ni nini hawa, Dulla Makabila, waje hawa. Waje tutawafanyia dua, nafsi zao hazitopenda muziki. Tunafurahia sana tunapokuwa na wasanii hawa ambao walishakuwa huko alafu wakatoka, inakuwa ni kheri na inakuwa ni baraka. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaomba, kuwataka wale ambao wanam-attack, wanamsema vibaya Snura kwa kuacha mziki, acheni. Mkiendelea tunakufanyeni dua.
Sawa, Sheikh, zungumza lolote na watu ambao wanakutazama muda huu labda kuhusiana na dua zako, maana watu wanasikia tu Sheikh Sharifu anatoa dua lakini hawajui jinsi ya kuweza kukupata.
Mashallah, fursa nzuri sana. Mimi bwana ndiyo Sheikh Sharif Ferdaus Al-Qadiri originari, mume wa wachawi, yani wachawi wote duniani. Hata kama bibi yako mchawi, mimi mume wake niko hapa. Wale wanga wachawi, yale matatizo sugu ndo ninayataka, yakifika kwangu na yatibu kwa idhini ya Allah. Na mimi napatikana Dar es Salaam na niko Mbagara huku kwa Mkolea. Ukipanda magari Mbagara yanayokuja Vikindu ukasema nitelemshe kwa Sheikh Sharifu, utatelemshwa na utamuombe Mwenyezi Mungu. Na mimi kwangu, uwe na pesa usiwe na pesa, uje na gari uje na ndege, dua ni moja. Sina dua ya VIP. Kwamba mwenye gari anatangulia ambaye vyovyote utakavyokuja, kama ni foleni, hata ukija ni kiongozi gani, unapanga foleni. Ndivyo nilivyo. Kwa hiyo ni waombe wale ambao wako na shida mbalimbali, njoo, tuna namna nyingi ya kuweza kulia na Allah na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana akajibu. Pesa upati, njoo. Kuna vitu tutakuelekeza utavifanya, pesa utapata. Kuna dua tukikuelekeza ukizifanya unafunguliwa. Mtoto wako amepotea au wewe bosi hakupendi, kuna vitu ukivifanya tu unafunguliwa haraka sana. Kuna mtu anakufuatilia katika maisha yako, unataka sasa asikufuatilie, tunazo hizo dua maalum. Hata ukitaka majini, hata ukitaka majini, wewe sema unataka majini wangapi, tutakupa. Sema kuna majini wema na majini wabaya. Ukitaka majini yapo ya kutosha, tutakupa. Tena hilo jini hata ukisema nataka nikutume Kariakoo, nalituma linaenda. Nikutume Mbagala, nakutuma unaenda. Nataka yapo majini. Na nawashangaa sana ambao wanakataa majini. Majini ni waheshimiwa. Mwenyezi Mungu awaweke sana majini. Mimi majini nawapenda sana. Nawapenda. Nikisikia mtu anasema vibaya kuhusiana majini, we ujielewi. Majini? Majini. Majini ni viumbe ambao Mungu amefanya kazi, Mungu amefanya kitu kikubwa sana kutuletea majini, kuwaweka, kuwaumba majini.
Na Mwenyezi Mungu namshukuru sana mimi kwa kipaji hiki alichonipa kuweza kujua huyu jini mzuri, huyu jini mbaya, na kuweza majini hawa kuwafanya ili waweze kukutumikia. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Na uzuri wangu sina desturi ya kumjibu mtu. Kwamba mtu amenisema hivi, amenisema hivi, nianze kuhangaika naye. Sina desturi ya kushughulika na mtu. Kwa hiyo wale wanahitaji dua, kila Jumapili tuna dua ya kwa pamoja bure kabisa. Siku ya Alhamisi kuanzia majira ya saa 10 mpaka saa 9 mpaka saa 11 tuna dua bure. Beba chupa yako kubwa, ukifika utapewa kombe maalum. Lakini Jumapili wanaokuja kwangu mimi, bebeni vikombe, usibebe kikombe kidogo, beba kikombe kikubwa. Ukifika nitakupa chai dawa ambayo ndani ya chai dawa hiyo kuna maziwa ya ngamia bure, free, utakunywa. Mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwa ajili ya kupambana na shida za watu. Wapo watu wana shida, changamoto kubwa, wakifika kwangu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tunawaombea dua. Njoo ni kuombe dua wewe na familia yako na watoto wako, hata gari lako, hata vyombo vya usafiri. Kila siku ya Jumapili na osha magari, una gari lako bure na kufanyia dua tu. Sitaki pesa yako, wewe huna pesa mimi ya kunilipa. Mwenyezi Mungu ameshanifungulia vya kunifungulia. Kwa hiyo inshallah karibuni kwangu tuweze kufanya dua, na nambari zangu za simu ni zile zile 0689 3601 48. Mwenyezi Mungu awajalie nyote mliotizama video hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhanahu awajalie Watanzania wote, na Mwenyezi Mungu aendelee kumuongoza dada yetu, ndugu yetu, kipenzi chetu Snura ambaye tulikuwa tunamtegemea katika Uislamu huko Allah alipokuwa amempa ujasiri wa kuweza kuachana na mabaya akaja kumtumikia yeye. Mwenyezi Mungu ampe ujasiri huo, na Mwenyezi Mungu ampe subra, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri ili aweze kukaa amekamata kamba ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu amani na amjalie rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna ziada?
Bana, ni mazungumzo na dawa ndani yake, kama sio mchombezo za hapa na pale, na moja kati ya mashehe ama mafundi wa kutoa dua Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadir, kama unavyoweza kumsikia, mfuatilie kunako mitandao ya kijamii Instagram, jina hilo hilo Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadir, Instagram, TikTok na YouTube. Pia kuna YouTube channel yao, usisahau. Kama una lolote ambalo ungetamani kutazama swala la dua, makongamano yanavyokwenda, tembelea huko kwenye mtandao wa YouTube. Kubwa zaidi ni kwambie usisahau kuacha comment yako kwa haya ambayo tumeyazungumza. Ila kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Baada ya ngapi tuongee?
20 ngapi?
Mara moja. Ile ya wewe na Chief Goodlove.